Tumekubaliana saa 5:30 tutakuwa tumeshamaliza kazi. Kwa kutumia maiki hizi na vyombo hivi vya habari, naomba niwaambie Watanzania wote, watu wote ambao wanaishi Kigoma mjini, wapiga kura wote wa Kigoma mjini, tujitokeze kwenda kupiga kura ili tufungamanishe adhima yangu nilionayo, lakini pia adhima yao walionayo ya kuhakikisha tunapata maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini. Njia pekee ya kupata maendeleo kirahisi, cha kwanza ni kuhakikisha tunapiga kura. Watu wengi wamekuwa na tabia ya kusema yule kasha shida bila kwenda kupiga kura. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe bibi, wewe babu, twendeni tukapige kura Oktoba ili tumalize huu mchezo mapema. Lakini cha pili, tuhakikishe tunampigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha, ili ninapoenda kuomba miradi mbele yake niwe na confidence za kutosha, kwa sababu nitakuwa na mtaji wa kutosha ambao nimempa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Najua watu wa Kigoma wanampenda sana mama, watu wa Kigoma wanamheshimu mama, watu wa Kigoma wako tayari kwa mama. Kinachotakiwa sasa ni twende tukafunge, tukapange foleni kuhakikisha tunaifunga hii kazi mapema. Nipigie kura na mama, kisha wapigie kura madiwani wa kata zote za Kigoma mjini itakapofika muda wa kupiga kura, ili tushinde kwa pamoja. Narudia tena, namuonya kaka yangu, my brother Zitto Kabwe, hii inaweza ikawa ndio njia pekee ya yeye kwenda kustaafu siasa, kwa sababu watu wa Kigoma wameshaamua. Kilio kilikuwa ni kikubwa, Baba Levo kakatwa, Baba Levo kafanyaje, kikawa ni kikubwa, kila mtu analia. Baba Levo anarudi na watu wa Kigoma wako tayari kumpeleka bungeni. Hakuna mtu yoyote anaweza kutuzuia tunapoamua Kigoma jambo letu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma juu yangu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa Kigoma wameamua, na yoyote atakayetokea mbele kuzuia maamuzi ya watu wa Kigoma, aibu itamkuta. Aibu itamkuta. Tumekubaliana hivyo, na mapokezi ya Kigoma yataenda kufanyika Jumatatu saa 8 mchana pale airport. Naomba mtu yoyote mwenye pikipiki, mwenye baskeli, mwenye gari, mwenye ambaye anatembelea bajaji, anayetembea kwa miguu, wote tukutane airport Jumatatu tarehe 25.